Ni msanii wa music lakini yeye yuko based zaidi upande wa mduara kama sikosei.
Ndio, ndio,
Leo amekuja kututembelea hapa katika Bonanza na of course ana ngoma yake mpya ya Boti, amemshirikisha IT.
ndio, ndio.
Na tutaisikiliza baadaye baadaye. Tuambie, vazi la kanga Zanzibar linavaliwa kwa kiasi gani?
Ni 99% haswa kuanzia nyumbani,
Mhm. Mhm.
mtu akienda dukani na sana sana sana, yani ndani kabisa, ndani kabisa ni vazi la kanga ndani ya Zanzibar linatawala.
Ndio. Ndio. Okay.
Ni vazi ambalo wanawake wengi wamekuwa wakitumia masaa yote kifupi, wengine hata shughulini, harusini pia wanakuwa nalo, wengine wanakuwa wanajifunga kichwani, alafu wengine kama ni kwenye bega hivi kanga inakaa hivi hapa.
Mm. Ndio. Ndio. Wanajitanda. Ndio.
Kwa hivyo ni vazi ambalo limechukua nafasi kubwa sana Zanzibar, kuvaliwa kanga.
Ndio.
Yes.
Tuache upande wake wa wanawake. Wanawake of course tunajua kanga ndio vazi letu kubwa.
Ndio,
Ukiacha tu Zanzibar tabara.
ndio.
Twende kwa upande wa wanaume. Kanga mnaitumiaje Zanzibar kina baba?
Tunaitumia sana,
Kwa matumizi gani? Hebu tuambie leo hapa.
tunaitumia sana. Sometime unapenda kuchukua kanga ya nyumbani labda ya mama, ukachukua ukatumia huko chumbani, ukatumia kanga ile, lakini pia ni kama zawadi tukiwa tumekera nyumbani kidogo labda hivi, ama labda mtu anataka labda, yani ni kama kitu ambacho yani especially mtu hamalizi wiki Zanzibar nyumbani anapeleka kanga.
Ndio. Mhm. Aha.
Yani
Kupeleka kwa mke, kupeleka kwa mama au mnaitumia kivipi?
kwa mke sana, kwa mke, kwa mama, lakini sana kwa mke kanga inakuwa ni mimi kanga sivai, lakini nazo ndani nakuwa natumia mwenyewe.
Mm. Wewe unavaaga kanga? Mhm. Unaitumia kwa matumizi gani?
Mimi matumizi yangu yani kama yani sometimes kama vile taula na kama vile taula kwenda kwenye kujifuta futa maji najifuta maji ya yes.
Okay, kuogea au kujifutafuta maji.
Lakini inaitwa kanga.
Okay.
Ndio.
Umeshafahamu?
Ndio.
Inaitwa kanga. Kueleza nje inaitwa kanga hiyo. Maana hiyo kanga.
Okay.
Ndio.
Mm.
Na pia nataka nikuulize katika makuzi yako katika utamaduni wa kule Zanzibari. Kwa makuzi yako na ulivyokuwa ukitazama katika ngazi ya familia, kanga ilikuwa ikipewa kipaumbele gani ama ilikuwa ikipewa uzito gani?
So ilikuwa mpaka leo kanga ni kitu ambacho kinaheshimika sana Zanzibar. Yani kitu ambacho yani Zanzibar kanga ni kitu, si kitu cha kushangaza.
Mm.
Unajua mimi nimeshuka boti jana jioni mpaka nimefika huku bado sijaona mtu ameshika amevaa kanga, sijaona.
Kamevaa kanga. Yeah.
Lakini kwa Zanzibar ni kitu ambacho yani huwezi kupita dakika 3.
Usikute wawili watatu wamejitanda kanga.
Yani kanga, baibui ni vitu ambavyo yani anytime vinatawala katika mavazi ya wanawake.
Okay. Okay, sawa. Anyway, hilo lilikuwa ni swali tu dogo kwa sababu tuna kampeni yetu ya kanga hapa, tunarudisha vazi letu la kanga kama zamani. Siku hizi of course bara huku sio sana kanga. Yaani hiyo ni kitu ambacho kiukweli kipo. Siku hizi tuna madira ambayo yana mtandio. Kwa wanawake wengi huku Dar es Salaam wanavaa dira na mtandio wake.
Inakuwa kama ndio limeliwakilisha.
Kanga inaweza ikawa inatumika lakini ndani hatuoni. Labda huyu mwanamke ambaye amevaa dira akifika nyumbani anavua anavaa kanga wakati wa kwenda kuoga.
Kanga pia ni vazi la kumvalia mume, unaweza kumvalia mume kanga, yani ina ujumbe, ni salamu pia kwa mtu.
Yeah. Ya ambayo ina ujumbe tu na ikatosha bila kumwambia chochote.
Yani mtu amekukera, wanawake wenyewe wana tabia zao, wamekerana.
Nitatafuta kanga iliyoandikwa nimekukinai nimvalie kitoroni. Nimekuchoka.
Lazima useme
Kuna tafuta kanga iliyoandikwa nimekukinai.
kitoroni.
Kitoroni yaani iandikwe tu nimekukinai.
Kwa mimi nikisoma najua hili langu.
Yeah, nimekuchoka. Maanake kukinai si kumshiba mtu.
Mimi siruhusiwi kushona pensi la kanga au suruali la kanga likawa lina mstari fulani hivi kwenye nani hapa.
Unaruhusiwa.
Niache hivi hivi ndo nilivyoumbwa. Siwezi.
Unaweza utafute tu maneno hayo.
Maneno hayo eh?
Muhimu kanga iwe na hilo jina. Na uzuri tuna kanga ya Zanzibar eh?
Ndio.
Ya, kanga ipo katika vile ulivyokuwa unaniuliza viwanda vya kanga, pia tuna kanga ambayo inatoka Zanzibar, tunayo. Tutajaribu kuiangazia vile vile hapa tukiwa katika kampeni yetu ya kanga. Ehe, tuambie. Safari ya muziki ilianza lini? Kwa kifupi wakati tunaelekea baadaye baadaye katika nyota pale.
Safari ya mziki imeanza rasmi mwaka 2019, mwaka miwili ya miaka miwili.
Okay. Kwa hiyo ni miaka takriban miwili kama sio mitatu eh? Na kwa nini mduara zaidi sio mahadhi mengine?
Ni pia ni mziki ambao umetokea nyumbani Zanzibar, lakini ni mziki ambao unataka mtu atulize akili kwenye kuandika mashairi.
Mhm. Ndio.
Ni mziki ambao una mafunzo mengi sana ndani yake. Kwa hivyo ni mziki ambao jamii ikipotea ni rahisi kuirekebisha.
Okay.
Ya mziki wa mduara
Okay. Mduara Zanzibar unapendwa kwa kiasi gani
unapendwa sana Zanzibar, mduara.
kuliko muziki mwingine?
Ya mduara ndio unapendwa sana sababu Zanzibar ni sana ni ipo juu tarabu.
Mm. Mhm.
Tarabu alafu mduara.
Okay.
Bongo Flava ipo lakini yani kwenye tarabu Zanzibar ndio penyewe.
Ndo penyewe.
Na kama unajua kwamba tarabu imezaa mduara basi ndo inapita mle mle.
Okay.
Basi sawa, tutaongea zaidi baadaye baadaye, kwa vile uko na sisi hapa tutaendelea kupiga na story.
Okay. Okay.
Na sasa hivi tunaenda kwenye kachumbari. Kabla ya kachumbari kuna taarifa.
Naam. Taarifa Star Times.
Star Times, haya.